90% riski za watu wanaotaka kuwa juu kimaisha, hizo riski zina mambo haya matatu. La kwanza, jasho jingi. La pili, damu. La tatu, kuriski maisha. Kuna kazi ni kuriski maisha, na unapofikia katika utafutaji ikafikia hatua ya kuanza kuriski maisha, umeanza kutafuta maisha. Lakini kama umekaa nyumbani tu unataka kutia huruma na ni mtoto wa kiume, hakuna kitakachoendelea, hakuna kitakachoendelea. TV zimeletwa kwa wagonjwa, TV zimeletwa kwa ajili ya teknolojia. TV hazikuletwa wewe ukae pale. Vijana wako magetoni humo wanakaa usiku kucha na kesha, anaifuatilia movie. Unapata hata lisali moja la kuinama chini, ndoto zangu zitatimia lini? Uchungu anapaswa kuwa nao nani? Watu wa Mungu, nani anapaswa kuwa na uchungu wa kitu chako? Wewe unataka umpe nani uchungu wako? Hakuna mwanamke yoyote duniani ana uwezo wa kuexperience maumivu ya leba ya mtoto wa mwenzie. Hakuna daktari yoyote duniani anayeweza kujua mgonjwa huyu wa kansa anaumia kwa namna gani. Hayupo. Ingia vitani ili ujue uhondo wa vita. Ingia. Uchungu wa maisha yako wewe ndo unaufeel, wewe ndo unauelewa. Kuna wakati tukitoa machozi tunaonekana mapretender, ili nalo kwa kulia, haujui ni nini kimekufanya mpaka likatoka chozi. Hujui. Usimwone mtu amekaa tu hivi chozi likawa linamtoka, hujui amewaza nini.